Mheshimiwa Rais amehojiwa na kituo cha jaji kinaitwaje? Ni wale wa Marekani inaitwa
Ni New York Times. Endelea kaka.
ya ni ya nimeona kuna vitu viwili ameviongea vya msingi, sio vya msingi, vile ambavyo mimi vimenishtua akili yangu. Moja ni hii ya kusema kwamba alitofautiana na Mheshimiwa Magufuli vitu vingi na ilikuwa it was tough kuwork na Mheshimiwa Magufuli, na of course hiyo kauli imenishtua. Mimi binafsi yangu nilifikiri labda ni kauli ambayo labda ni alibidi yeye kama Mheshimiwa Rais labda afe nayo mawazo yake. Lakini kingine kwenye swala zima la uchaguzi amesema kwamba ata make sure anaweka mazingira safi ya uchaguzi ujao, ikiwezekana hata kumgharimu urais wake mwaka 2025. Ni kauli ambayo pia labda inatakiwa na labda ifunguliwe room kabisa, labda hata kama ni kesho, hata kama ni lini, not we discuss it. It is very very tough statement ambayo inatoka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kaka Peter Msigwa, nataka unipe comment yako kwenye hili la Mheshimiwa Samia kusema it was tough to work with President Magufuli.
Tutakuwa tunafanya makosa sana kueleza ukweli. Mimi nadhani Mheshimiwa Rais amekuwa sincere, amekuwa wazi na ameieleza dunia kwamba alikuwa na mazingira magumu kufanya kazi na rais, na kwa katiba yetu kama inavyoonyesha kwamba makamu wa rais kwa kweli hana kazi kubwa na hana madaraka hivyo mbele ya rais. Sasa kusema kwamba Mheshimiwa Samia angeweza kumpinga Rais Magufuli hadharani, nadhani ni kitu ambacho kingekuwa hakiwezekani, kungetokea commotion kubwa sana. Nadhani amejaribu kueleza ukweli, na ndio maana immediately baada ya yeye kuingia madarakani alianza kukubaliana na huu juu ya COVID na mambo mengi kama ya demokrasia ambayo ameanza kuyafungua, pamoja bado hajafika kileleni, lakini kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tukimlaumu kwa sasa kwamba wakati ule ya kusema labda the best way ambayo angeweza kufanya kujiuzulu, ambayo ni kacha kwa kacha za Kitanzania, nadhani aliweza kujiuzulu Mwinyi tu na Mrema by then wakati ule wa Mwalimu na Job Ndugai ambaye wengi mnaona kama hakujiuzulu. Kwa hiyo niseme kwa mazingira ya Tanzania, mi sioni kama tutakuwa tunatenda haki kumlaumu kwa jibu alilolitoa hilo. Ameeleza ukweli, japokuwa wengine wanaweza kachukia kwamba amesema ukweli uliopitiliza, kwamba alifanya kazi katika mazingira magumu. Wote tuliipata hiti ya Magufuli tuliokuwepo kwenye siasa. Viongozi wa dini waliipata hiyo hiti, wafanyabiashara walipata hiyo hiti, wakulima walipata hiyo hiti, labda watu wa chini wa machinga na bodaboda na nini labda hao kidogo hawakuipata, lakini wanasiasa walipata hiti. Everybody ndani ya CCM kwenyewe kulikuwa na joto kali sana, kila mtu alipata hiyo hiti. Sidhani kama hiyo hiti Mama Samia ilimkosa. Kwa hiyo ameongea ukweli ambao walikutana nao. Na hili la pili kusema kwamba yuko tayari kupoteza urais wake kwa gharama ya kuiweka demokrasia nchini ishamiri, nadhani hilo ni jambo jema ambalo sioni kama linahitaji mjadala, na ndicho tunachokitaka, kwamba hatutaki tuwe tunafanya chaguzi ambazo zinakuwa predicted kwamba lazima fulani anakuwa mshindi. Kwa hiyo kama mazingira hayo akiyaweka, nadhani hilo ni jambo la kuvutia moyo. Tuendelee kufungua milango, kuweka mazingira mazuri, kuliponya taifa, kuwe na healing ili tufanye chaguzi wa huru na haki. Kama akiyasimamia maneno yake haya, ndio Tanzania tunayoitaka. Sasa kama kuna mtu atamlaumu kwamba kuweka mazingira ya demokrasia litakuwa jambo baya, nadhani hapo tutakuwa sasa hatujui hata tunachokitaka au tunachokipigania. Haya ni maoni yangu. Msije mkateka tena hapo kina Jimmy anza kusema Chadema yasema. Haya ni maoni yangu, nasema katika hilo ameeleza ukweli, na kama demokrasia ataipanua iwe kwa kiwango cha juu, nadhani litakuwa ni jambo jema sana. Kwa sasa Jimmy, ni hayo.
Msigwa, na swali Jimmy, naomba sana niulize swali, naomba sana Tafadhali.
Okay, kuna mtu Karibu Godfrey.
Ya Msigwa, umeongea hapo vizuri, lakini wewe umekimbilia kwenye kona, ni kama unakimbilia kwenye kibendera cha kona pale. Wewe unasema unaongea kama wewe, lakini wewe watu wote karibia Watanzania wengi wanajua wewe pia ni baadhi ya wajumbe wa Chadema pale, tena wajumbe wakuu pale juu. Mtazamo wako hapo unaposema kwamba kujiuzuru sio culture yetu sisi ya Tanzania, ya na umeweka mifano kabisa waliojiuzuru hapo, ina maana 50-50 tukikuangalia katika 50-50 ni kwamba nyinyi pia mkija kupewa nafasi ya kuongoza, wewe mtazamo wako pia utakuwa ni huo huo kwamba yani sisi hatuna culture ya kujiuzuru. Kwa nini usiweke mtazamo ambao ni chanya wa kusema kwamba mimi kwa mtazamo wangu, ingawaje siongelei Chadema, lakini mimi naamini kwamba sio culture yetu, ni negative intake. Asante Jimmy, nashukuru.
Jim,
Yeah. Naomba Msigwa hapo unijibu kwamba kwa nini uchukue mtazamo ambao ni chanya wa kusema kwamba naam,
nimekuelewa, japokuwa network yako inasumbua.
samahani.
Nimezungumza katika mazingira ya Chama cha Mapinduzi na practice na culture yao. Sijazungumza katika culture ya ujumla, ndio maana nimesema alipaswa ajiuzuru, lakini hiyo culture Chama cha Mapinduzi hawana. Lakini ukinijaji mimi kwamba na sisi tukichukua bado utakuwa unanionea mimi, na mimi nijaji kwa historia yangu na maamuzi ambayo nimeyafanya na nimesimamia nini. Kwa hiyo unapaswa uelewe mimi misimamo yangu ikoje, maamuzi nimefanya yapi, unaweza ukanielewa zaidi. Mimi nimezungumzia katika mazingira ambayo yeye ameeleza kwamba alikuwa na wakati mgumu kufanya kazi na Mheshimiwa Magufuli, na wengi tulilalamikia jinsi ambavyo kila mtu alishindwa kufanya kazi. Na kaka, kwa swali lako utakuwa unanionea sana, ni wachache tuliosimama kusema hapana. Hata mimi ni miongoni mwa hao wachache waliosimama, lakini the rest hawakusimama wakasema hivyo. Viongozi wa dini idadi kubwa hawakusimama hivyo. Hata nyie leo wengi mnaongea kwenye Club House hapa, hamkuwahi kusema wakati Magufuli akiwa hai kama baadhi yetu tulivyosema. Kwa hiyo ninachozungumzia, nazungumzia katika mazingira ya Chama cha Mapinduzi kwamba hiyo kacha hawana, lakini katika nchi zilizostaarabika na hata sisi wengine mimi sihitaji kusema, nimedemonstrate kwamba this is no, kwamba huwezi kufanya hivi. Lakini katika kacha ya Chama cha Mapinduzi ukimlaumu mama kwa kacha ile kwamba angefanyaje? Kwanza kikatiba ina maana kungetokea commotion kubwa sana. Kwanza kikatiba Magufuli asingeweza kumfukuza makamu wa rais, ilikuwa haiwezekani kwa sababu alichaguliwa na wananchi. Ina maana wangeishi kwa hivyo hivyo kama wanavyoishi Ruto na Uhuru kule Kenya, jambo ambalo nadhani mama asingeweza kulivumilia wakati ule. Kwa mimi nasema kwamba ameeleza ukweli uliomuhusu na si kwamba mimi nafagilia kacha ya kuto kujiuzuru pale ambapo unasimamia principles zako. Hasa hicho ndio kikubwa ambacho najaribu kukisimamia. Sijui kama nimeeleweka kaka.
Ya, umeeleweka vizuri.
Kaka Peter Msigwa, Kaka Peter Madeleka ni uwanja wako sasa. Ehe.
Okay. Nakushukuru sana. Kwanza mi naanza na maneno ya utangulizi kwamba wale watetezi wa Magufuli, Magufuli hakuwa Mungu wala hakuwa malaika. Magufuli alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine wenye mapungufu, na mapungufu hayo wako ambao waliyaona na wako ambao hawakuyaona, lakini walioyaona wakianza kuyaeleza mapungufu yake wanathibitisha ubinadamu wa Magufuli na wanaondoa ile dhana ya uungu ambao pengine watu wengine wanataka kumpa Magufuli. Kwa hiyo hilo la kwanza. Kwa hiyo Samia kwa kuzungumza hivyo alivyozungumza, kama ni kweli alikuwa anatumia ubinadamu wake kuelezea hisia alizokuwa nazo juu ya Magufuli kiuongozi, kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni shida kufanya naye kazi, wala hilo sio kosa, wala hilo sio tusi, kwa sababu tusiposema hivyo maanake tunataka tumgeuze Magufuli awe Mungu ambaye huwa akosei au hana kasoro. Sasa binadamu yoyote yule ana pande zote mbili, ana pande nzuri na ana pande mbaya. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotuumba, huo ndio uumbaji huo.
Kwa hiyo Samia kwenye hilo ametimiza wajibu wake kwa kuwa mkweli, kusema hisia zake namna ambavyo alimuona Magufuli kiutendaji yeye kama alivyokuwa msaidizi wake mkuu kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Hilo ni la kwanza. La pili, kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, rais anatekelezaje majukumu yake? Ibara ya 37 ibara ndogo ya kwanza ya katiba imesema kwamba katika kutekeleza majukumu yake ya urais ambayo amepewa kwenye ibara ya 33, rais hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yoyote yule. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana likafahamika. Kwa hiyo kwamba kama inakuja liability yoyote ile, kama inakuja lawama yoyote ile kwenye utekelezaji wa majukumu ya rais, hiyo lawama anastahili kupewa huyo rais, awe amekufa au awe hai, ni ya kwake, kwa sababu anapotekeleza, katiba imesema sio lazima afuate ushauri. Anaweza akaambiwa akausikiliza, lakini kuutekeleza ni jambo lingine. Kwa hiyo kama Samia alimshauri, na of course ndio ulikuwa wajibu wake huo kumshauri, alitimiza wajibu wake. Sasa kufuata ushauri wa Samia, hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo kama tunaona mahala fulani Magufuli kama kiongozi alikosea kwa kuweza kuvunja katiba, kuvunja sheria na mambo mengine yote ya kiutaratibu, hawezi kusifiwa wala hiyo lawama hawezi kupewa mtu mwingine yoyote, anaibeba mwenyewe. Kwa hiyo alikosea, alikosea kwenye COVID, alikosea kwenye utawala bora, alikosea kwenye masuala ya demokrasia, alikosea kwenye haki za binadamu, alikosea labda kwenye kujenga madaraja alipatia, unaona. Lakini kwenye mambo mengine haya ambayo tunayaona wazi kabisa, sio kosa kueleza kasoro za kiuongozi alizokuwa nazo. Lakini Samia kama makamu wa rais, kwa kutokuridhishwa na utendaji wa Magufuli, labda angefanya nini? Ibara ya 50 ibara ndogo ya kwanza ya katiba inatoa nafasi kwa makamu wa rais kujiuzuru, na ameshanukuliwa, rekodi zipo kwamba alitaka kujiuzuru, lakini kwa sababu moja ama nyingine ambazo hazijawekwa wazi hakuweza kujiuzuru, lakini dhamira yake ilikuwa ni kujiuzuru. Sasa kama hiyo dhamira ikiweza kutimizwa kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake, hilo nalo sio kosa kwa Samia, unaona. Lakini sehemu moja tu ambayo lazima watu pia wa acknowledge utofauti wa Samia na Magufuli ni lazima wakumbuke tukio la Septemba 7 mwaka 2017 la Mheshimiwa Tundu Lissu kupigwa risasi. Watu CCM wote waliufyata kuhusu msimamo uliokuwepo wa Magufuli dhidi ya Lissu, ikiwepo Ndugai. Umenielewa bwana? Lissu kapigwa risasi, yaliyofuata baada ya kupigwa risasi hakuna kiongozi yote wa CCM aliyewahi kwenda kinyume na msimamo wa Magufuli kuhusu Lissu isipokuwa Samia Suluhu Hassan. Alikwenda kumuona Lissu hospitali. Hata balozi wa Tanzania wa Tanzania nchini Kenya wakati ule Pindi Chana, ambaye leo ni waziri wa maliasili na utalii, hakuthubutu kwenda kumuona Magufuli peke yake. Alienda kwa sababu makamu wa rais alikuwa anataka kwenda kumuona Lissu. Sasa katika mazingira kama hayo ambayo ni ya kibinadamu zaidi, hayajali cheo, hayajali chama, hayajali dini, mtu anaibuka anasema mimi naenda liwalo na liwe, naenda kumuona huyu ni binadamu na ni Mtanzania. Siwezi kuwa Kenya hapo hapa nikashindwa kwenda kumuona Mtanzania mwenzangu amepata madhila.
Lakini kaka Peter Madeleka, tuweke fact clear.
Ngoja kwanza nimalize kwanza, ngoja nimalizie, utaniharibia flow.
Mama Samia alisema ametumwa na rais.
Ngoja nimalizie flow. Namalizia flow afu utaniuliza maswali, utanikatisha flow yangu hapo.
Sawa sawa sawa.
Niache kwanza nimalize. Unaona bana? Kwa hiyo utofauti wa Magufuli na Samia uliweza kuonekana hadharani kwenye tukio hilo la kwanza kubwa gumu kabisa kabisa ambalo hakuna mtu yeyote alifanya. Labda mtu mwingine aliyefuatia na yakamkumba yaliyomkumba ni Balozi Joseph Sokoine ambaye alivyoenda kumuona Lissu pale Ubelgiji alirudishwa nyumbani kuja kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira, kwa kwenda tu kumuona Lissu, balozi wake ukalipa hiyo gharama ya kwenda kumuona. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba leo Samia anaongea unafiki kuhusu Magufuli. Samia angekuwa mnafiki angefika zake pale Kenya akafanya kilichompeleka alafu akaondoka akamwacha Lissu hospitali. Lakini tumeona wako watu ambao wamejiriki kabisa kusema unafiki. Hivyo wewe Lissu ameondoka pale anaumwa. Kila mtu dunia nzima wanajua anaumwa. Ameenda kwenye matibabu Kenya, Ubelgiji. Wewe unakuja kusema kwamba mimi sijui alipo. Na maslahi yake unazuia kumpa mpaka kesho. Unajua bana, kwa mambo mengine lazima tuwe na kumbukumbu sawa sawa. Kwa hiyo kwenye hili Samia ametimiza wajibu wake, ameonyesha upungufu wa Magufuli kiutendaji na tofauti yake na yeye ikoje hata kihaiba na hulka.
Ni watu wawili ambao pengine wasingeweza kuchanganyika. Kwenye chemistry kuna kitu ambacho kinaitwa miscible na immiscible liquids, yani hivi ni vimiminika vinavyoweza kuchanganyika na visivyoweza kuchanganyika. Kwa hiyo kama Magufuli na Samia wangekuwa ni vimiminika, huwezi kuvichanganya, ni kama vile mafuta na maji. Ukiviweka pamoja, mafuta yanakuwa juu, maji yanakuwa chini. Hilo ni la pili. Lakini la tatu, kwa wale ambao wanatetea kwamba Magufuli asisemwe vibaya kwa hata lolote ambalo liko dhahiri kwamba alikosea, wanasahau kwamba utamaduni wa kusemana vibaya kwa rais aliyeko madarakani, yani katika marais watano ambao wamemfuatia Nyerere, ni Rais Mwinyi peke yake ambaye licha ya kusakamwa na Mwalimu kwa nyakati tofauti hakuwahi kumsema Nyerere vibaya, lakini wengine wote waliosalia hao watano hao, aliyefuata anamsema aliyemtangulizi wake, kila akiingia anamsema. Hata Magufuli mwenyewe kawadhalilisha viongozi ambao walimtangulia, amewadhalilisha hadharani kabisa. Watu wasisahau ile tukio la pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati ameenda siku kuzindua, kukagua si hostel si kufanyaje, akasema kwamba Kikwete ametufikisha hapa hadharani kabisa. Kwa hiyo kama yeye naye aliandaa utamaduni wa kuwasema wenzake vibaya, leo akisema hata kama asikii, watetezi wake wasijitokeze hapa kuanza kumkingia kifua. Kwanza marehemu huwa atetewi. Sikiliza bana, mtu yani marehemu ambaye katenda mema huwa anaishi baada ya kufa kwa matendo yake, na yule ambaye ametenda mabaya huwa anahitaji utetezi kwa sababu anakuwa hawezi kusema. Hakuna mtu yote hapa ambaye analipwa kumtetea Nyerere au analipwa kumtetea Mandela. Kina Mandela kila siku wanaonekana ndio wanaishi au wamezaliwa jana kwa sababu ya matendo yao, rekodi zipo. Kwa hiyo watu wanapomzungumza Magufuli waache matendo ya Magufuli yaongee yenyewe, na wao wasio wasemaji wa Magufuli, kwa sababu Magufuli alikuwa na nafasi ya kuacha rekodi ya kujitetea alipokuwa kiongozi na alipokuwa hai. Jimmy, nakushukuru, naomba nikurudishie mic. Asante sana kwa nafasi. Unaweza ukaniuliza swali kama una swali niulize.
Kaka Peter Madeleka, kaka Peter Madeleka, naomba nikuulize swali mawili. Moja la haraka haraka ni kwamba John Heche kaka yangu utakupa nafasi muda sio mrefu. Moja ni kwamba Mama Samia alinukuliwa hadharani akisema kabisa kwamba ametumwa na Mheshimiwa Magufuli. Wewe unasema leo Mama Samia alikwenda mwenyewe, anasema na tuliona ile clip ambaye Mheshimiwa Magufuli amenituma nije nikusalimie, anakusalimia sana na Tanzania tumekumisi. Hiyo fact ya kwanza. Lakini fact ya pili, mtu mwingine anamuuliza, anasema muulizie Peter Madeleka hivi. Ndio maana nisomee swali lake. Okay, ila hapa anasema muulize Madeleka, kwani COVID imeisha ulimwenguni? Je, Mama Samia ameingia madarakani, mikusanyiko ilikatazwa au kulikuwa kuna mask mandate yoyote Tanzania? Mkisema nao watu wamekuwa vaccinated, je, ni wangapi wamepata chanjo? Na je, kama COVID nao hakuna Tanzania, imetowekaje? Na tunasema handle ya JPM ilikuwa mbaya. Nijibu maswali hayo mawili alafu nimkaribishe ndugu yangu kwa upendeleo kabisa. Naomba ndugu wengine mliofuatia karibisha kaka Heche nimsikie eh?
Okay. Nakushukuru. Nakushukuru sana Jimmy kwa hilo. Naanza na hilo swali lako la kwanza. Kwanza ukienda kusoma katiba ya Tanzania, hakuna mahala popote wameandika majukumu ya rais au majukumu ya makamu wa rais ni kumsaidia rais kwenda kuona wagonjwa. Naomba nirudie. Ukienda ukasoma katiba ya Tanzania, hakuna mahala popote kwamba ni jukumu la rais kuona wagonjwa wala ni jukumu la makamu wa rais kumsaidia rais kwenda kuona wagonjwa walioko hospitali. Swala la kwenda kumuona mtu hospitali ni swala personal na ni swala la kibinadamu, ni swala la utu. Kwa hiyo Samia hakwenda pale kumuona Lissu kama makamu wa rais. Alisema hajasema, vyovyote vile ambavyo unaweza ukaitafsiri, lakini hilo swala ni personal, wala haliko ndani ya majukumu ya makamu wa rais kwenye kumsaidia rais kutekeleza majukumu yake. It was personal kwenda kumuona Lissu. Lakini la pili, kama Magufuli alimtuma Samia Suluhu Hassan kama makamu wake aende akamsalimie Lissu kiserikali, kwa nini alimrudisha Joseph Sokoine kesho yake tu alikwenda kumuona Lissu pale Ubelgiji? Kwa hiyo hilo linathibitisha kabisa kwamba Samia hakutumwa na Magufuli. Ni kwa sababu tu Samia nafasi yake ilikuwa sio rahisi kuweza kuondolewa au kubadilishwa kama ambavyo Joseph Sokoine alibadilishiwa portfolio kwa kurudishwa nyumbani, kunyang'anywa ubalozi wake wa Tanzania nchini Ubelgiji na kuja kufanywa naibu katibu mkuu katika ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Kwa hiyo hilo lazima huyu aliyeniuliza take note kwa kuwa na kumbukumbu hizo kwamba Sio majukumu ya makamu wa rais kuona wagonjwa. Kama alienda personal, na kama alisema ametumwa, ilikuwa ni katika mambo ya kisiasa ili tu kufanya Magufuli asiweze kukasirika ama kuweza kufanya vyovyote vile. Lakini msimamo wa Magufuli kuhusu Lissu, msimamo wa Ndugai kuhusu Lissu unafahamika wazi. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la ajabu kuamini hapa kwamba Samia alitumwa na Magufuli aende akamuone Lissu, mtu ambaye alitoa amri katika mazingira tofauti tofauti huyu Lissu awe hivyo ambavyo alivyo leo. Na ndio maana utaona hata Lissu alipopata nafasi ya kukutana na Samia kule Ubelgiji, alimwambia naomba mnisaidie mafao yangu, mimi nimelitumikia taifa hili kwa nafasi ya ubunge, lakini ni mtu pekee ambaye sijalipwa maslahi yangu. Wewe sasa ni rais, unaweza ukalisimamia hili, na bahati nzuri bajeti ya bunge inatokana na serikali. Kwa hiyo nadhani sijui kama watakuwa wamelitekeleza ama vipi. Nadhani nitakuwa nimejibu au maswali yako. Jimmy.
Ah, hilo la corona umelikimbia, la corona umelikimbia.
Haya, corona najibu, corona najibu. Corona hata mpaka sasa wako watu ambao wameendelea kutokuvaa barakoa na ambao walikuwa hawavai. Mtu pekee katika pengine CCM huko nilikuwa namuona yeye yuko tofauti ni Rais Kikwete. Utaona hata siku ile wakati wa mazishi ya kitaifa ya aliyekuwa katibu mkuu kiongozi John Kijazi, Kikwete peke yake pale meza kuu ndo aliyekuwa amevaa barakoa, wengine wote walikuwa wameufyata. Lakini sasa huwezi kusema moja kwa moja kama waliufyata ama la, kwa sababu swala hilo la kujikinga kwanza ni swala binafsi. Serikali inashauri tu na kuhimiza hatua za kuchukua kujikinga, lakini hulazimishwi, na ndio maana huwezi kuona polisi anamkamata mtu kwa nini hajavaa barakoa au kwa nini alivaa kwa wakati ule. Kwa hiyo kama hakuvaa, haya labda mazingira yeye aliona wakati ule hayakuwa hatarishi kwake personally, sasa hivi anavaa ndo ameona kwamba pengine asipovaa anaweza akapata madhara hayo ya kiafya. Nadhani nitakuwa nimekujibu. Nakushukuru kaka Jimmy.